Kwa taasisi ya wahandisi nchini Kenya inahimiza mafunzo na uanagenzi uliofadhiliwa na serikali ili kufanikisha tasnia hiyo. Wahandisi wanasema gharama kubwa ya elimu na fursa nadra za kazi ni baadhi ya mambo yanayoathiri taaluma hiyo.
Kufikia mwaka jana, takriban asilimia 7.3 ya wahandisi waliosajiliwa nchini Kenya walikuwa wanawake, huku asilimia 15.5 ya wanakandarasi na asilimia 17 masorovea waliosajiliwa wakiwa pia wanawake.
There are huge opportunities for engineers in construction and in the three spaces that I mentioned, in Europe, particularly in Germany, in Austria, in Canada, in the Middle East, and many other places. Engagements are already ongoing between ourselves and these governments to help us structure migration and movements.
Akiwahutubia wajumbe wakati wa kongamano la 30 la kimataifa la taasisi ya wahandisi, katibu katika wizara ya masuala ya kigeni alihimiza taasisi hiyo kuimarisha mahusiano na ushirikiano ili kupanua fursa za kazi na ustawi wa wahandisi.
Of course, you know the statistics are not very good, but we are working towards ensuring that that parity is actually breached in the near future.
Walitoa wito wa kuwezeshwa kwa wasichana kusomea kozi za sayansi na hisabati kama sehemu ya juhudi lengwa za kuongeza idadi ya wanawake katika taaluma ya uhandisi.
The field of engineering is evolving quite rapidly, demanding that all our approaches, perspectives and contributions evolve as well.
Because if we don't, we'll just find ourselves as always being subservient, doing menial jobs, and no one will speak up for the need for engineers to be there making the decisions, driving the development of this niche.